Habari gani mpenzi mtazamaji wa D News hii ya Watanzania, karibu katika uchambuzi wa magazeti leo tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2020. Tutakwenda kuchambua vichwa vya habari katika magazeti ya leo Jumatatu. Ila kama hujasubscribe tafadhali subscribe sasa ili usipitwe na mpya kila itwapo leo. Karibu. Basi nitakwenda kuanza moja kwa moja na gazeti la Mwanaspoti, gwiji la michezo Tanzania. Kuna kichwa cha habari kinasema Sven ashtuka, ashusha tatu kali, Mugalu aachiwa msala, Kagere chama washtua. Akimuonyesha kocha wa Simba Sports Club Sven Vandenbroeck. Lakini chini hapa pameandikwa mpya, Katwila aitosa Mtibwa, Fasta atua Ihefu. Lakini kuna picha ya kiongozi wa Yanga hapa inasema kisa Simba kazi ya badili gia Yanga. Kocha mpya wa Yanga bwana Cedric Kaze anasema kisa Simba Kaze abadili gia. Katika michezo, gazeti la Mwanaspoti nasema vibonde wakaziana huko England. Hii ni baada ya mechi za jana kupigwa Jumapili. Utakwenda kujisomea hapo na kuweza kujua nini wanakimaanisha. Lakini kichwa cha habari kikubwa kabisa kimeandika katika gazeti la Mwanaspoti, gwiji la habari Tanzania, wanasema imetiki Baka kiroho safi kutua Manchester City. Lakini wameandika 646, anasema ni idadi ya mabao yote aliyofunga Lionel Messi akiweka rekodi tangu alipojiunga na timu ya sasa FC Barcelona tangu utotoni. Ebana, hii ni gazeti la Mwanaspoti katika habari za michezo za huko majuu. Katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, siku 9 za lala salama, CCM Chadema kutimua vumbi kaskazini. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini habari picha inamuonesha Rais wa Tanzania akimkabidhi nyumba rais mstaafu wa awamu ya pili ndugu Mwinyi. Lakini asema 57 mbaroni kwa tuhuma za kujeruhi watano Pemba. Ila Lissu aitaka NEC kutenda haki kwa mawakala wote. Ebana, gazeti la Nipashe pia Mwanga wa Jamii anasema Mwinyi hakikisha diaspora ushirikiano, lakini mwenyekiti kutupwa miezi 6 jela kwa wizi. Hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini katika habari za michezo, Sven achambua makali ya Mugalu, lakini Kaze katika mtihani wa rekodi ya Krmpotich. Anzisha Yanga dozi ya kuijeruhi Polisi Tanzania kabla ya kuifuata KMC Kirumba, huku ukiwa na dash dash dash. Utakuja kujisomea katika gazeti la hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini katika gazeti la Mwananchi, siku 9 za lala salama, wagombea sasa ni mwendo hakuna kulala mpaka kieleweke. Lissu aanza kupanda helikopta kusaka wapiga kura. JPM kuliamsha dude Handeni. Ebana, Samia anasema tumejipanga kuinua sekta binafsi, lakini risasi zadaiwa kurindima nyumbani kwa Mbowe. Hili ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini katika gazeti la Mtanzania, saa 113 za lala salama wagombea urais, habari inapatikana katika ukurasa wa 4, na watu 58 mbaroni Pemba, ila JPM amkabidhi Mwinyi nyumba. Lakini katika habari za ndani za gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, Zuchu anasema hana mpango wa kuwa na mpenzi kwa sasa. Hili ni gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, linasema siku 9 za kampeni kufa au kupona uchaguzi mkuu, kila chama kutumia siku hizo kwa hesabu kali zaidi. Lakini Magufuli kutoka kaskazini, vyama vyaendelea kuchanja mbuga majimboni hapatoshi huko. Lakini kuna kichwa cha habari kinasema Okash kusaka kula za Magufuli kwingine. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira, gazeti huru kila siku. Lakini ufunguzi wa nyumba ya mzee Mwinyi ni habari ambayo imepata kichwa cha habari kikubwa sana. Lakini Anasema Magufuli amkabidhi nyumba Mwinyi, akagua ya Kikwete. Ni katika kampeni zake za kuwajengea nyumba marais wastaafu wa Tanzania, ambapo Mwinyi amekabidhiwa nyumba siku ya jana. Lakini Majaliwa anasema tumchague Magufuli si mlalamishi. Lakini habari zingine ndogo ndogo anasema Lipumba kuwajengea polisi nyumba mpya. Lakini watuhumiwa 58 vurugu Pemba wakamatwa. Katika habari za gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, ninakwenda kupepesa macho sasa katika gazeti la Jiji. Inasema tumchague Magufuli si mlalamishi, Majaliwa aongea hivyo. Habari inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, lakini utaisoma vizuri katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jiji. Ebana, Samia atuma salamu ushindi wa Magufuli, aiweka wazi utekelezaji wa ilani ya CCM 2020-25. Lakini sekta binafsi yapongeza utendaji wa Rais Magufuli. Lakini kichwa cha habari, habari picha hapa inasema wahadhiri wa Kiislamu na mashehe wakanusha uzushi wa Sheikh Ponda. Hii ni kutokana na taarifa za Sheikh Ponda ambazo zilisambaa siku ya jana kuhusiana na kwamba wanasema mashehe wamekubaliana kwamba wao wataichagua Chadema, lakini mashehe na wahadhiri mbalimbali wa Kiislamu wamekanusha kauli hiyo. Lakini katika habari picha, Magufuli amkabidhi nyumba Mzee Mwinyi. Hii ni takribani imejirudia katika magazeti yote ya siku ya leo. Moja kwa moja naenda katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Kanasema viongozi wa dini wa Kiislamu wamkana Sheikh Ponda. Dr. Kalemani aagiza umeme usikatwe kipindi chote cha uchaguzi mkuu. Lakini katika kichwa cha habari kikubwa kabisa nasema Dr. Magufuli amkabidhi nyumba Mzee Mwinyi. Hii ni habari ambayo inapatikana katika kila gazeti la siku ya leo. Lakini Samia hakikisha sekta binafsi mazingira mazuri ya kibiashara. Ila Dr. Mwinyi kuboresha maisha ya walimu Zanzibar, na RC Kunenge abaini madudu ya kutisha. Utazipata habari hizi katika gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la leo. Lakini moja kwa moja anapepesa macho katika gazeti la Jamvi la Habari. Anasema Ponda muongo. Kichwa cha habari kikubwa kabisa kimeandikwa na maandishi mekundu. Mashehe wapingana na kauli aliyoitoa jukwani Dodoma, lakini wasema hakuna makubaliano ya Waislamu kuhusiana na mtu wa kumchagua. Wasisitiza alichosema ni mawazo yake binafsi na sio yahusishwe na mawazo ya dini nzima ya Kiislamu. Lakini mashehe waongeza wanasema kuwa Waislamu wako huru kumchagua kiongozi yoyote ambaye wanamtaka. Habari inapatikana katika gazeti la Jamvi la Habari katika ukurasa wa 4. Lakini habari picha inasema Magufuli awatembelea marais wastaafu na kuwakabidhi nyumba. Habari hii utaisoma katika gazeti hili la Jamvi la Habari ukurasa wa 4. Lakini mafanikio bora ya Magufuli katika sekta ya maji, utakuja kuisoma habari hii katika gazeti la Jamvi la Habari. Ebana, mpaka kufikia hapo mimi nitakuwa nimefikia mwisho kabisa wa uchambuzi wa magazeti siku hii ya Jumatatu ya tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2020. Katika meza yangu gazeti hilo ndio zimenifikia hapa. Ebana, mpaka muda mwingine usisahau kusubscribe katika YouTube channel hii ya D News ili usiwe wa kwanza kupata habari na usipitwe na habari mpya kila itwapo leo. Asante na asubuhi njema.